Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maisha ni safari ndefu sana. Maisha ni safari ndefu ambayo inahitaji kuwa na maarifa ya ziada. Kwa sasa kwenda kufanya mapinduzi kuna maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza ni maandalizi ya kisaikolojia ambayo ni maandalizi ya nafsi ambayo inaitwa psychological preparation. Psychological preparation. Eneo la pili pia kuna matumizi ya kanuni za msingi za mafanikio, na eneo la tatu naitwa kujenga msingi wa taaluma. Kwa kuanza na eneo la kwanza ambao ni maandalizi ya kisaikolojia au maandalizi ya nafsi, ni kwamba katika nafsi zetu kuna viashiria muhimu sana vya mafanikio ambavyo ni vigumu sana kuweza kuibaini. Kubaini viashiria hivi kunahitaji tafakuri kubwa sana na maarifa ya ziada yatakayowezesha kutafsiri makusudio na maana halisi juu ya ishara hizo. Ishara hizi hutokea kwa njia ya mawazo, fikra, mihemko au hisia ambazo kiujumla huhusisha hitaji la mwili, akili na roho ya mwanadamu. Kwa atakayebahatika kupata tafsiri ya ziada ataweza kubaini tafsiri hizi. Kwa mfano, mawazo hayo huashiria kwanza, mahitaji ya kimwili, body desire. Mahitaji ya kimwili, body desire, ndoto au dreams, ambayo ni ndoto inakuwa ni emotional mechanism, ilhamu ambao ni wito wa Mungu unaonekana, ni wito wa Mungu unaokuelekeza kufanya jambo. Vipaji na talents, ambao vipaji inakuwa ni operational mechanism. Lakini pia kusudi la Muumba, ambalo hii ni imani ya kiroho ambayo inaeleza sababu ya mwanadamu kuja katika ulimwengu. Sasa iwapo kijana ataweza kubaini ndoto, kipaji au kusudi la Mungu katika maisha yake, itamwezesha kuanza safari ya maisha moja kwa moja na kuanza kujenga msingi imara kabisa maridhawa kwenda katika maisha halisi. Huu ni msingi wa kwanza, kwa sababu mafanikio yetu yamefungwa kwa siri sana kupitia matamanio yetu desire, au mihemko yetu emotion. Mwandishi James Clear katika kitabu chake Atomic Habit ameelezea msingi muhimu sana katika nafsi ya mwanadamu. Huo ndio unatakiwa kujengwa kwenda katika maisha halisi kuliko kuzingatia kujenga msingi wa mazingira au rasilimali zinazoonekana nje. Umuhimu wa kujenga msingi huu wa ndani ndiyo msingi wa kimaumbile au hidaya au kusudi la Mungu. Kuna mwandishi mwingine ameelezea msemo wake mmoja muhimu sana, amesema kama our brain is designed to prioritize emotional experience over factual ones. Huyu ni mwandishi anaitwa Maya Angelou, ni mwandishi wa Kimarekani ambalo amesema kwamba mioyo yetu, akili yetu imeumbwa kwenda kuchagua emotional experiences, taaluma, uelewa wa ndani katika akili zetu over factual ones, dhidi ya ule ukweli unaonekana katika mazingira ya nje. Kwa hivyo huu ni hatua ya mwanzo kwenda kufanya mapinduzi katika maisha yetu. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wal afwa minkum, insha Allah tutaonana muda mwingine.